Sasa umasikini unaondolewa na kitu gani? Umasikini unaondolewa na kufanya kazi. Umasikini hauondolewi na maombi. Umasikini hauondolewi na neno la Mungu. Umasikini hauondolewi na imani. Umasikini unaondolewa na kufanya kazi. Alafu ile kazi iweke kwenye maombi, ile kazi iweke kwenye neno, ile kazi iweke kwenye imani. Yaani wewe ni mambo safi, mambo mswano, kazi kwenda mbele, utajiri unao. Amina. Usianze kuja kanisani ukaomba unasema mimi Mungu roho ya umasikini toka, toka mwaka mzima, alafu uko tu pale hautafuti kazi. Wewe utamkufuru Mungu kesho. Na sisi hata tunapoombea toka roho ya umasikini, tuambia roho ya umasikini toka, alafu unaambia katafute kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 28 mstari ule wa 19. Mithali sura ya 28 mstari wa 19 inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Kwa siri kubwa ya kuondokana na umasikini ni kazi. Alimaye shamba lake ni nani? Ni huyu anayetaka mafanikio. Alimaye shamba lake ni nani? Ni huyu anayetaka utajiri. Kwa hiyo wewe ambao unataka utajiri wa Mungu, wewe ambao unataka mafanikio ya Mungu, lazima ufanye kazi. Na sio kufanya kazi kwa fanya kazi tu, fanya kazi kwa bidii, na ufanye kazi kwa akili, na ufanye kazi kwa nguvu. Lakini ukitafuta mambo ya upuuzi, I say utapata umasikini. Biblia inasema tena wa kukutosha, saizi yako.